Nancy Khayanje mwenye umri wa miaka 28 alifikishwa katika hospitali hii ya mkoa wa Rift Valley baada ya kudungwa kisu. Inadaiwa alidungwa na aliyekuwa mumewe. Nancy anadai kuwa jamaa huyo alichukua hatua hiyo baada ya yeye kukataa kurudiana naye kwenye ndoa.
Sasa akaniambia, je, amka twende kwangu. Nikamwambia je, hakuna kwenye naenda. Kwenye nilimwambia hakuna kwenye naenda. Mtoto sijui alikuwa anatapika ama alikuwa anafanya nini. Nikigeuka hivi nyuma, nisikie tu mtu ameniweka kisu na akatoka mbio. Hiyo kisu ilibaki hapa kwa mwili yangu. Na hiyo kisu hakutoa kwangu. Kwa sina kisu kama hiyo. Hiyo kisu alikuwa amekuja nayo. Sasa venye alinidunga kisu, mimi nilisikia kama ni ngumi, sikujua ni kisu.
Kulingana na Khayanje, jamaa huyu anayefahamika kwa jina Mwangi akaamua kutoroka.
Sasa nikaona aje, ai, sitakubali hiyo kisu ikae kwa mwili yangu. Nilipovuruta hiyo kisu ilitoka na mara. Ilipotoka na mara nikaanza kupiga nduru, watu si wakaja. Na sister yangu alitoka nje mbio, alienda akipiga nduru. Watu wakakuja wakaja kwa nyumba. Watu wenye walikuja kwa nyumba pia wanaogopa kunishika juu.
Wanachananga wakirudiana, lakini saizi imekaa one month tangu aende. Sasa hii yenye amerudi ndiye amerudi tu, na nasikia bado mchana, sisi yangu aliniambia mchana alikuwa hapa. Sasa ni kama alikuwa mpangia hiyo kitu mchana, lakini mchana angetoboa juu kulikuwa na watu kwa nyumba. Sasa akajua atakujia usiku.
Mama huyu wa watoto wawili anasema kuwa jamaa huyo amekuwa akimtishia maisha kila mara.
Hapo kwa nyumba niko na obi zake karibu tatu. Nilienda polisi nikaandikisha ananithreat. Wakaniambia sawa, hata ninakuwa na namba ya askari, lakini jana alipoingia kundunga kisu hata sikufikiria mambo ya simu.
Ni hali ambayo imewaghadhabisha mno wakazi wa eneo hili la Bondeni ambao sasa wanawataka maafisa wa polisi kumsaka na kumkamata jamaa huyu. Na huko Molo, wakazi walifanya maandamano baada ya jamaa mmoja kufariki kwa kunywa pombe iliyokisiwa kuwa na sumu. Walifika kwenye maeneo ya kuuzia pombe na kuharibu vifaa vya kupikia pombe hiyo, kisha kumwaga pombe iliyokuwa katika maeneo hayo. Wanalalamika kuwa wachuuzi hao wa pombe haramu hawajakuwa wakichukuliwa hatua za kisheria.
Ninaye uchungu hii kwa hii pombe, kwa maana hata watoto yangu ndio wakunywaji, hata uoni akiingia nyumba amechukua vyombo anauza. Mimi nanyamaza, mimi najaribu kulia, hata chifu hatuna, hata wasikari wale wako hapa hatuna.
Wanasema kuwa unywaji wa pombe hiyo umechangia pakubwa katika kuvunjika kwa ndoa nyingi eneo hilo, wakilalamika kuwa maafisa wa polisi wamezembea kazini.
Vijana wetu wamekufa na sio mmoja, ni wengi. Hata vijana wetu hawakuji nyumbani, tunawasikia asubuhi wakiwa wamelala nje.
Kulingana na wakazi hawa, zaidi ya watu 7 wamefariki kutokana na unywaji wa pombe hiyo haramu, hivyo wanawataka viongozi kuchukua hatua mwafaka ya kupambana na hali hiyo. Diana Kendi, QTV.